Akifungua mkutano wa uhamasishaji wa sensa kwa viongozi wa dini huko afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Mazizini, amesema suala la sensa ni muhimu katika kujenga misingi imara ya maendeleo ndani ya nchi.
Na tunawategemea sana katika kipindi hichi cha kuelekea wakati wa sensa ya watu na makazi, katika mahubiri yenu, katika nyumba za ibada na katika njia mbalimbali mnazoziona zinafaa kuwahimiza wafuasi na wananchi wetu kwa jumla kushiriki katika zoezi hili la sensa.
Akizungumza kwa niaba ya katibu wa Mufti wa Zanzibar, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamis Abdul Hamid amesema dini haikatazi suala la sensa, hivyo ni vyema jamii kushiriki katika kutoa taarifa sahihi.
Waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Kila kitu tumekiweka wazi na idadi maalumu na mahitajio maalumu kwa watu maalumu. Kwa hivyo usije ukasema sensa haimo ndani ya dini.
Washiriki wa mkutano huo wameahidi kufikisha ujumbe wa sensa kwa waumini wao ili lengo la serikali liweze kufikiwa.
Ni jambo ambalo tunaliamini, tunalihamasisha na tunajua umuhimu wake kama kanisa.
Hayo ni katika kuonesha kwamba jambo hili hata Mwenyezi Mungu mwenyewe amelijalia kuwa ni maumbile katika maisha liwemo, na yeye pia ndio ameweka dunia nzima katika mfumo huo wa idadi.
Akifunga mkutano huo, mwenyekiti wa bodi ya takwimu Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali, amewashukuru viongozi wa dini wanaounga mkono serikali na wako tayari kuona maendeleo ya Zanzibar yanafikiwa.
Nataka na wale wenzangu kama mimi ambao wako katika jumuiya hizo na wanafanya kazi nzuri sana kwa kuweka wananchi na watoto wao na nini vizuri sana, wakina mama wakachanganyishwa wakapata hii elimu ikawa kidogo wigo mzuri.
Sensa ya watu na makazi Tanzania inatarajiwa kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu, ambapo kauli mbiu ni sensa ya watu na makazi, jiandae kuhesabiwa.
Kwa hivyo pale tunaona idadi ya watu fulani walitoka Madina wakaenda wanakwenda zao mwaka katika ile hija ya mwanzo, wanakwenda kufanya hija. Kwa hivyo wanajulikana wale. Kwa hivyo ni muhimu sana kukubaliana, kuhesabiana. Na wakati wa Wazayuni wao walikuwa na wanahesabiana ili kujua ile nguvu ya kijeshi ambayo waliokuwa nayo katika kipindi kile, kwa sababu wakati huo Warumi walikuwa na nguvu kubwa duniani kama sasa hivi ilivyo kwa Marekani. Kwa hivyo ni muhimu sana sisi kuwa na takwimu zetu za msingi, kujua tuna watu wangapi, watu wangapi watakuwa nguvu kazi katika kipindi fulani.
Wananchi, jiandae kuhesabiwa. Tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 ni siku rasmi ya kuhesabiwa. Ewe Mtanzania, shiriki na toa ushirikiano kwa makarani wa sensa watakao kutembelea.
Changamoto za kimila na desturi ndani ya jamii yetu ya Watanzania. Kuna wale wote wanaoamini kuhesabiwa ni balaa, ni nuksi, ni kuonesha una watoto wangapi, ni hasadi itakufika. Kwa viongozi wa dini mtusaidie kuelimisha watu wetu. Lakini kuna wale ambao wangependa kuficha baadhi ya watu waliobarikiwa na Mungu, wale wenye walemavu ndani, wasingependa kuwatoa na kuhesabiwa. Kwa hiyo niombe wote, kila Mtanzania, kwa sababu maendeleo yetu hayamwachi mtu nyuma. Kila Mtanzania aliye hai napaswa ahesabiwe, tujue idadi, ili tukijipanga tujue tunajipanga kwa namna gani.
Sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa.